Nimekutana na dada hapa, mshabiki wa Namungo. Mambo?
Poa za leo.
Fresh.
Fresh tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Amina Abdalla.
Ndio, Amina Abdalla, umeniambia wewe mshabiki wa Namungo. Mbona hata jezi hujavaa?
Jezi nitanunua muda si mrefu nitavaa na nitaingia uwanjani kwa ajili ya kuishangilia Namungo tu. Yaani mimi Namungo damu kabisa. Hata Majaliwa mwenyewe ni ndani kuliko mimi ninavyoipenda Namungo. Yaani ni mshabiki mkubwa sana.
Ndio. Sasa timu yako ya Namungo mara zote imekuwa bwana inafungwa, kila inakokutana na Simba, ikikutana Dar, ikikutana kule Ruangwa imekuwa inafungwa. Ikijitahidi sana ni kutoa matokeo kwa maana ya sare. Vipi leo unaona mtafanikiwa kupata matokeo?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jinsi tulivyoomba, tumeomba maombi yote Ramadhani yote mpaka kufikia siku hii ya leo. Tu kazi yetu nini sisi kuomba usiku na mchana. Tunamwamini Mungu kwamba leo tunashinda tatu, tunampiga Simba kipigo kibaya sana, alafu akaenda kwa huko Dar akasimulia kwamba mimi nimefika Lindi, akamsimulia Yanga ambaye amecheza alafu akamfunga moja.
Akasimulia kwa nani sasa hicho kipigo?
Kwa hiyo akawasimulia kwamba nimefika Lindi, uwanja wa Ilulu pembezoni mwa bahari ya Lindi, nimepigwa tatu. Yaani nimepigwa kibabe kabisa.
Umepigwa. Nani leo anaweza kufunga leo?
Leo anafunga mchezaji wa huyu wa Namungo anaitwa Osajo.
Lusajo.
Yaani Osajo namkubali katika sekta zote na yuko vizuri katika mpira.
Lusajo lakini atakutana na mtu kama Inonga ambaye amemkaba Mayele anaongoza kwa ufungaji. Unadhani ataweza yeye Lusajo?
Ndani ya uwanja akishafika huyo Osajo na huyo Inonga atakuwa na uoga sana.
Inonga. Kwa nini atakuwa na uoga?
Kwa sababu anakutana na chuma ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani. Haya, kwa hiyo una nini cha kuambia mashabiki wa Simba? Mdada huyu mshabiki wa Simba huyu. Una nini cha kumwambia?
Mimi nachomwambia mshabiki wa Simba au washabiki wa Simba wote wajiandae kutoka na huzuni katika uwanja wa Ilulu.
Haya, mwambie sasa shoga yangu jiandae kuondoka na huzuni. Haya, mwambie.
Shoga yangu jiandae kutoka na huzuni katika uwanja wa Ilulu pembezoni mwa bahari ya Hindi. Hamna uwanja mwingine wenye pembezoni bahari ya Hindi zaidi ya Lindi Ilulu.
Yaani unapiga na upepo wa bahari hivi.
Upepo wa bahari utawachanganya.
Oh, Lusajo akiwa anawafunga na upepo wa bahari unawapepea.
Unachapa.
Mama, umemsikia shosti yako?
Yaani huyu hana pambamba, ashafeli mpaka hapo.
Ana ubabai.
Simba yani sisi yani popote tunapokanyaga huwa hatutaki mbambamba. Yaani huyo
Amekwambia leo mnapigwa kipigo kitakatifu na Lusajo anafunga. Alafu mkawasimulie Yanga. Yaani amekwambia mtaenda kuwasimulia Yanga.
Lusajo yani huyo ni mtoto kwetu. Anakutana na chuma, yani chuma kwa chuma anakutana nayo leo ambayo imemweza kumkata maini Mayele. Yani yule hajafurukuta, kwa hiyo na yeye ajiandae kufanyiwa vitu kama hivyo. Yani hivyo, yani ajiandae kwa hivyo. Dada anamwambia yani akavae jezi. Kwanza hana jezi. Anaweza kaa Yanga huyu.
Anaenda kununua akasema.
Hana maajabu hayo mpaka sasa hivi hana maajabu yani, akae atulie. Shughuli hana. Yani shughuli hana. Aenda akafanya kazi zake za nyumbani, tukutane baadaye, ila ajue kabisa kipigo lazima.
Ujio wenu huku mnaonekana mna uchungu kwa maana matokeo mliopata yale, ama nyinyi ndio mlifurahia sana? Maana tunaambiwa tukikutana upande wa pili unasema bwana nyinyi mlifurahia. Tukikutana na nyinyi mnasema wale walifurahia sare. Nani alifurahia sare?
Si kwa hapo kuhusu mambo ya Simba na Yanga, ile ni mechi kubwa. Simba na Yanga kama unavyojua zinakuwepo zina pressure kubwa sana. Kwa hiyo siwezi kusema eti mimi ndo nilijiandaa sana kusema ninamfunga Yanga au Yanga alijiandaa sana kusema ananipiga mimi, kwa sababu ule ni mpira wa wazi ambao unaonekana. Kila mmoja akacheza anavyoweza yeye na tumetoka slow. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, lakini hapa Ilulu leo hatoki mtu. Na kwanza nimetoka kuswali katika uwanja huo huo.
Wa Ilulu.
Nimesha swali, nimeacha pale pointi zangu tatu na baadaye nazichukua naondoka nazo.
Pointi zako tatu. Shehe wangu njoo bwana.
Naam, naam.
Njoo nikusumbue bwana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Alhaji kabisa.
Alhaji Abdallah Said Mvimba.
Ndio, umetoka pale sasa hivi manake uwanja bwana unasema mpira una mambo mengi sana.
Naam.
Wewe mtu wa mpira unafahamu kuna mambo mengine yanaonekana mengine hayaonekani. Umetoka kuswali pale. Vipi game itakuwaje kwa namna ambavyo umefanya dua?
Kwa upande wangu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza jambo la kufanya ibada ya swala Idi. Tumeshachukua pointi tatu na chengine tunakuja kuchukua pointi tatu nyingine jioni, ila kikubwa waga tunaenjoy ukiona na Simba anapocheza na Namungo, kwa sababu kuna mpira unaonekanika. Ila unajua kuna watu wengi wanachukulia kama Namungo ni mteja kwa Simba, ila Kwa miaka hii yetu minne mpaka sasa hivi sisi tuna timu bora. Na leo wenyewe tumekuja huko tunachukua pointi tatu sababu hakuna chengine. Simba tunachotaka sisi kila mechi, sababu tunajua sasa hivi unapoongelea Simba ni timu kubwa Afrika, kila timu inapokuja inaikamia Simba. Lakini na wenyewe tumejiandaa kwa sababu sisi ni timu kubwa, ukubwa wetu ndio unatufanya tuje kuchukua pointi tatu.
Ndio. Watu wanakuwa na shaka kuna kufahamiana sana kwa maana wachezaji wengi ambao walikopo katika kikosi chenu cha Simba kwa maana ya kina Kichuya au kina Haruna Shamte, lakini pamoja na kocha Julio kujua falsafa za timu yenu. Uone hii italeta ugumu sana kuelekea katika mchezo wa leo, hasa nyinyi mkiwa mna mahitaji ya kupata pointi zaidi.
Uzuri Tanzania nzima timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu kuna wachezaji ambao wamepitia Simba. Nchi nzima si ndo tuna hicho kizazi. Alafu na chengine kwa sababu sisi tuna kocha Pablo. Pablo ni kocha ambao kila dakika 15 anakuwa na mifumo yake. Sasa Julio alikuwa Simba ni kitambo. Na sasa tuna kocha mwingine ambaye ana mfumo. Ndio maana hata Orlando Pirates wakati wanaondoka Bongo walisema kabisa hii Simba tumeangalia haina midfield. Na wakija South tutapiga goli 3 au 4, lakini walichoenda kule walichokiona, yani wenyewe tupigia saluti. Ndio uzuri wa timu yetu.
Mnabadilika kutokana na mazingira.
Tunabadilika kutokana na mazingira na mpinzani wetu jinsi anavyokuja. Yaani unakuwa kama yule kuna mtu mmoja anaitwa Mesut Ozil au kuna mtu mmoja anaitwa Chama pale Msimbazi. Jinsi unavyokuja ndio jinsi anavyokupiga chenga. Ndio kama juzi uliona Fei Toto alienda kwa Pupa, alitulizwa tu mwisho wa siku akadondoka chini. Ndio Simba jinsi inavyokuja. Jinsi unavyokuja ndio jinsi inavyokupokea. Lakini leo ni pointi 3 muhimu kwa sababu lazima tupe mkono hadi. Sisi tumetoka Dar es Salaam huko kwenye bahari ambayo ina kila kitu, tumekuja mpaka huko kwenye ilikopita Hii imepita tu bahari yenyewe kule ndo wako kaitwa Dar es Salaam.
Kuna bahari.
Kwa sisi watu wa pwani tunajua nini maana Dar es Salaam. Hii bahari tu imepita. Sasa sisi tumekuja huku, cha muhimu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pointi 3 ndio tunachotaka. Wenyewe wakwambia manjitihada wajada, jitihada zetu. Ndio maana umeona Simba kila anapoenda na sisi tupo. Ndio maana leo tupo huku tunaisupport timu yetu. Shukrani. Shukrani.